Breaking news muda huu ni kwamba kuna lori la mafuta ambalo limeanguka Morogoro na kuteketeza zaidi ya watu 50 ambao walikuwa ni bodaboda na watu wa kawaida ambao walikuwa wakijaribu kuchukua mafuta katika lori hilo ambalo lilikuwa limepinduka. Lakini pia chanzo cha ajali hiyo bado hakijasemekana ni nini ambacho kimefanya lori kupinduka na mpaka kushika moto. Lakini kwa shuhuda tu ambaye alikuwepo maeneo hayo anasema kwamba baada ya lori kupinduka watu walikimbilia katika lori hilo na kuanza kuchota mafuta, walikuwa wakigombania mafuta hayo kama maji, bila kujua kwamba muda wowote linaweza likashika moto na kusababisha maafa makubwa ambayo kama sasa hivi yametokea, na kusemekana kwamba zaidi ya watu 50 wameungua katika ajali hiyo hapo. Lakini kitu kingine ambacho shuhuda huyu anasema kimesababisha watu wengi kufariki ni kwamba ile hali ya kugombania mafuta na kusababisha mlipuko mkubwa ambao umeteketeza watu hao ambao nimekutajia hapo mwanzoni zaidi ya 50. Msikilize shuhuda huyu hapa ambaye anasimulia kitu ambacho kimetokea katika eneo hilo hapo.
Katika mshangao sasa, mimi nashangaa, nasikia moto umelipuka, kulipuka, tukaanza kukimbiana, pikipiki zinaanguka ovyo ovyo, kila mtu anajitetea kivyake vyake. Mimi ndio kufika hapo nimeanguka chini, unaona magoti, umeona kama hivi. Sawa bana. Na hapa nimeanguka pale katika ile msukumeni. Baada ya kufanikiwa kuchopoka pale, mimi ndo nikakimbilia kwenye mamiti kule. Umeona bana? Lakini hapa, sorry sister. Hapa nimekuta watu wanagombania mafuta kama maji, watu wako bize, hawaelewi kwamba haya mafuta au maji au nini, wako bize watu. Alafu gomba limeitika pale pale.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Moto umelipuka ghafla, watu wakaanza kutafuta njia sasa watoke vipi, sababu moto unajua moto kifo. Ndio tukaanza kusukumana hapa magoti nini, pikipiki watu wanazitupa.
Unaitwa nani kaka? Kaka?
Watu walivyokuwa wanachukua mafuta.
Ah, makasha sema. Kaka unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Petro.
Petro.